Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya nyumba 15 zilizopo pembezoni mwa mto Gide huko Ubungo jijini Dar es Salaam zimeendelea kubomoka kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, ambazo zimesababisha kutokea kwa mmomonyoko wa ardhi katika kingo za bonde la mto huo hadi kufikia kwenye nyumba hizo. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ubungo Kisiwani ameiambia Kurasa leo kwamba hali ni mbaya kwa sasa, huku wananchi wakishindwa kupata usingizi hasa mvua zinaponyesha kwa hofu ya kwamba wanaweza kuangukiwa na nyumba hizo.
Yaani nyumba zinafika 15 na zinapita, kwa sababu hata ile unavyoiona pale ndio inaishia, alafu kubwa sana, ilikuwa mbali mno ile. Ile pale, yaani iko mbali sana na ndio imeshabomoka inaishia.
Na sasa mipango au kwa nini watu bado wameendelea kukaa kwenye maeneo kama haya ambayo ni hatarishi?
Wanaendelea kukaa kwa sababu wakati walipojenga mto ulikuwa mdogo sana, yani unafika hatua moja tu, ulikuwa sio mkubwa kama hivi. Kutokana na athari za mvua zilivyokuwa kubwa, zikinyesha huko mvua zote maji yanaenda wapi? Yanakuja huku, nyumba zinabomoka. Na ukiangalia watu wameshastaafu, wameshajenga, hawana pa kwenda.
Hili bonde kwa kweli linawasumbua sana wananchi wakazi wa hapa. Ukianza kuangalia kwa mfano kama pale, eneo lile lote lilikuwa ni nyumba za watu zile, limekwenda na maji. Ushauri wangu ni kwamba serikali itoe msaada ili kuweza kuzuia maji yapate kupata mwelekeo wake.
Lakini bado sasa watu wanakuwa wamejenga maeneo ya mabonde, mabondeni huku. Hilo nalo nalizungumziaje?
Ukichukulia tathmini kwamba hili bonde asili yake ni kwamba lilikuwa maeneo yale kule, lakini kulingana na hali ilivyokuwa linazidi kusogea maeneo ya nyumba za watu, lakini watu hawakulifuata bonde, walikuwa pembezoni mwa bonde.
Sasa unachoshauri ambacho kingestahili kufanyika hapa ni nini?
Hapa kinachostahili ni kwamba inatakiwa tu ijengwe, izuiwe maji yasiendelee kuleta madhara huko kwenye nyumba za watu.
Tumeathirika vibaya sana, nyumba zetu huwa zinaondoka na mafuriko ya mvua zikinyesha, yani yanamong'onyoa udongo, nyumba zinadondoka bondeni.
Na hali kama hiyo ikitokea sasa huwa mnafanyaje?
Kwa kweli hatuna jinsi, huwa tuko wima wima tu tunaangalia hali inaendaje.
Kwa ushauri wako ungekuwa ni nini ili kuishi katika mazingira ambayo ni mazuri?
Kwa ushauri wangu ningeomba kwamba kama serikali inaweza ikatusaidia, kwa vile sisi ni wakazi hapa muda mrefu na hatuna jinsi, na isitoshe tuna familia, wengine ni wajane.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kiongozi wa taasisi ya Kiislamu ya Shia Ithna Sharia jijini Dar es Salaam, Sheikh Mohamed Jalala, amewaomba Watanzania kutumia siku ya Miraji kwa kuienzi na kuitunza amani ya nchi kwa maslahi yao na vizazi vijavyo na taifa kwa ujumla. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo kuhusiana na siku hiyo ya Miraji ambayo Mtume Muhammad alisafiri kwenda mbinguni, Sheikh Jalala amezitaka dini zote hapa nchini pia kuiombea amani taifa la Palestina ili wananchi wake waweze kuishi kwa amani na utulivu.
Mitume wote waliotumwa ni Mungu wametumwa na meseji moja muhimu, nayo ni meseji ya kueneza amani, kueneza mshikamano na kuhimiza na kueneza kuvumiliana. Ibrahim alayhi salam ambaye ndiyo amemzaa Ishaq, Ishaq ndiyo amemzaa Yaqub ambaye ni Israil, na upande mwingine huku yuko Ismail ambayo ndio kizazi cha Mtume Muhammad. Unapata ya kwamba Ibrahim aliyetokea katika ardhi ya Palestine, ambaye ndiye baba wa dini tatu kubwa, Uislamu, Uyahudi na Ukristo. Ibrahimu huyu amekuja kufunza na kuelekeza maelewano. Siku hii ya leo, siku ya Miraji, ni siku ya mshikamano wa dini zote, Uislamu, Ukristo na Uyahudi, dini hizi kubwa zilizoko Mashariki ya Kati na duniani.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la kimataifa la mawasiliano ya simu duniani la GSMI limetoa uthibitisho wa huduma bora za kifedha za Tigo Pesa zinazotolewa na kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini Tanzania ya Tigo. Akizungumza na waandishi wa habari leo, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema hiyo ni hatua kubwa kwa kampuni hiyo kutambuliwa huduma zake bora za Tigo Pesa mpaka kimataifa na kwamba wateja wake wa Tigo hawana budi kujivunia.
GSMA inataka makampuni yote ya simu za mkononi ambayo yanatoa huduma za kifedha kupitia simu za mkononi basi iweze kuwa na vigezo ambavyo vinaboresha, iweze kuzingatia vigezo ambavyo vinaboresha ule utoaji wa huduma ambao unafanywa kila siku. Ndio maana umetoa indicator au criteria ambazo zinaangalia teknolojia yetu ikoje, ile teknolojia tunayoitumia. Huduma kwa mteja unapopiga simu kwenye call center ikoje? Tunapokuwa tunatoa mawasiliano kwa maana ya matangazo, kama kuna product mpya tunaangalia vitu gani, vile tozo tunazoziweka zikoje. Na maana vitu vyote hivi kila mahali, kila kipengele kinachohusika na utoaji wa Tigo Pesa uliwekewa vigezo na GSMA ambavyo sasa ndo wanakuja kutuassess au wanakuja kutuangalia ni jinsi gani tunatoa hizo huduma.
Mtazamaji, tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.